Neno la Mungu linatoka Mithali 15:13 linakuambia hivi kwamba moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali huzuni ya moyo hupondeka moyo wako. Nataka nikuulize mtu wa Mungu, wewe ni mtu uko kwenye kundi gani? Kundi la mtu aliyepondeka moyo au kundi la mtu mwenye uso wa furaha? Furaha ni kitu unachoweza kutengeneza. Furaha ni kitu ambacho unaweza ukiweke kwenye maisha yako. Furaha ni kitu ambacho hata kama kuna watu wanahitaji usifurahi, wewe unaweza uamue ufurahi bila kujali unapitia magumu mangapi. Unapotafuta furaha kwenye maisha yako, mambo yasiyohitaji kukupa furaha yanabadilika, yanaanza kukupa furaha kwa lazima. Pale inapotokea moyo wako ukawa umechoka, umekata tamaa, haufai, jua hapo unatengeneza huzuni itakayoleta magonjwa kwenye moyo wako. Mungu ameweka wazi, Yesu Kristo ameweka wazi. Unapofuatilia kujua mahesabu ya kutengeneza moyo wako kuwa wenye furaha, basi jua unatengeneza maisha yako kuwa ya ushindi na mafanikio. Piga picha, ni watu wangapi ambao walikuwa na mali, wana utajiri, lakini hawana furaha, wakawa tayari hata kufa wakaziacha hizo mali. Kwa furaha ukiwa nayo ni tiketi ya mafanikio. Furaha ukiwa nayo ni tiketi ya kustawi. Furaha ukiwa nayo ni tiketi ya kuvuta watu muhimu kwenye maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna mtu atakayekuja kwenye maisha yako na wakati wewe umekaa, umenuna, umekasirika, kila wakati ni mbaya kwa watu. Lakini leo ukianza kutengeneza furaha na uso wa furaha kwenye maisha, mifupa yako inaanza kufurahi, maisha yako yanaanza kubadilika, magonjwa yanaanza kuondoka, roho ya mafanikio inaanza kuandama, na kitu kizuri kinaanza kukufuata usiku na mchana. Maisha yako leo unahitaji Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu wenye furaha. Yesu Kristo anakaa ndani ya watu wenye furaha. Mungu wa mbinguni anapenda ufurahi. Nataka nikuulize hivi, utaacha lini kununa kila wakati? Utaacha lini kuwa na kinyongo kila wakati? Utaacha lini kuwa na msongo kila wakati? Hapa duniani ukiwa na presha ya vitu, ndugu yangu, vitu hivi tutaviacha. Lazima ifikie hatua ujue kwamba kutengeneza furaha ni kitu ambacho hakina badala yake. Ni kweli una presha na mali, ni kweli una presha na utajiri, ni kweli una presha na magonjwa, ni kweli una presha na matatizo hapa duniani, lakini hayo yote lazima uyaweke kwenye kapu kwa kuyafukuza na kuweka furaha kwenye maisha, alafu hayo yote yatabadilishwa na kuondoka kwenye maisha yako. Ukijua mahesabu hayo ya kiroho, na kupa uhakika Yesu atakuwa upande wako masaa 24 na Roho Mtakatifu atakusaidia. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.